TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإن من اتقاه وقاه، ومن أقرضه جزاه، ومن شكره زاد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Sifa zote kamilifu za mustahiki Mwenyezi Mungu, Mola wa ulimwengu, Mwenyezi Mungu ambaye tunamwabudu, tunamuhimidi, tunamtegemea katika mambo yetu yote, na kwake Mola wetu tuajilinda na maovu ya nafsi zetu na matendo yetu. Aliongozwa naye hakuna yeyote anayeweza kumpotosha, na yeyote ambaye aliamua mwenyewe kukiuka kunako sheria za Mola kisha akamwacha katika upotovu wake, hakuna kiumbe yote anayeweza kumuongoza. Muislamu yeyote anaombwa, anahimizwa na dini ya kwamba amche Mwenyezi Mungu kweli wa kumcha, na isitokei kamwe akafishwa ili hali si Muislamu. Ninakuhusieni ndugu zangu, bila kuisahau nafsi yangu, kila mmoja ajaribu apambane na nafsi yake, asiyatekeleze isipokuwa yale yanamridhisha Allah. Wametufunza masalafu saleh, waja wema waliotangulia, wakisema kwamba alharamu yabka haraman walau kana aljamiu yaf'aluhu. Haram, kilichokatazwa na dini, kilichokemewa na dini, kitabaki kuwa ni katazo, kitabaki kuwa ni haramu hata kama kitatekelezwa na watu wote. Kilichokatazwa na dini kitabaki kuwa ni katazo, kilichoharamishwa na dini kitabaki kuwa ni haramu hata kama watu wote watakitekeleza. Ndugu zangu Waislamu, tuko katika zama mbaya. Iko hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithun sahih. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, albarakatu ma'a akabirikum. Mtume anasema baraka mtazipata kwa wale wakubwa kiumri kati yenu. Kwenye zama tunazoishi, kwa percent kubwa wale wakubwa zetu, ima kiumri, ima kimadaraka, ima ni wakubwa wetu kiuwezo, wengi wao hawako kwenye sunna, wengi wao hawako kwenye mstari wa dini. Mtume anasema baraka zenu ziko kwa hao wakubwa zenu. Lakini kwenye zama zetu na ndani ya nchi yetu, wengi ukiwatizama wakubwa zetu hawako sawa. Wala nuzaki anfusana, wala hatuko tunajitakasa sisi, hasha lillah. Lakini Mtume Muhammad alisema antum shuhada Allahi ala al-ardhi wal malaikatu shuhada Allahi fi sama. Nyinyi binadamu, nyinyi kwa nyinyi ndio mashahidi wa Allah hapa ardhini. Nyinyi kwa nyinyi ndio mashahidi, na malaika ni mashahidi wa Allah kule mbinguni. Kwa percent kubwa tunajuana, uwinje ndani ya nafsi tumwachie Allah subhanahu wa ta'ala. Wengi sio wazuri. Ninakuhusieni ndugu zangu Waislamu, bila kuisahau nafsi yangu, madhambi, makosa ya kumkosea Allah Hayako kiwango kimoja, yanazidiana. Kuna madhambi makubwa na kuna madhambi madogo. Na katika haya madhambi makubwa, kamuulizeni yoyote aliyosoma dini, kama anamuogopa Allah atakuambieni, baada ya shirku billah, shirkul akbar, baada ya shirki kubwa, kumshirikisha Mwenyezi Mungu, dhambi inayochukua nafasi ya pili kwa madhambi makubwa ni bid'a. Mengine yote yanafuata nyuma, iwe riba, iwe zina, iwe kuua, iwe uchawi, yote yanafuata nyuma. Baada ya shirki, riba ndio inakuja nafasi, subhanallah, bid'a ndio inakuja nafasi ya pili. Na kwa nini wanazuoni walisema bid'a inakuja nafasi ya pili? Ni kwa sababu almubtadi', mtu wa bid'a huwa yeye anajiamini na anahisi kama yuko kwenye usawa, na ndio maana ni vigumu muone mtu wa bid'a anatubu. Sasa kwenye tuko tunapelekwa na wakubwa zetu, tuko tunapelekwa kwenye bid'a na mbaya, wanashauriwa lakini hawataki kusikia. Ninakuhusieni bila kuisahau nafsi yangu, tukumbuke vitu vitatu. Kila mmoja kati yetu kaburini atakuwa peke yake, hakuna atakayeenda na mwenzake. Mpende unayempenda, ungana na unayeungana naye, kaa naye kwenye kundi unayekaa naye, lakini ikifikia hata mkafa siku moja, hamtazikwa pamoja. Kila mtu atawekwa kwenye kaburi yake. Ukumbuke la pili ya kwamba watakapokuja malaika kukuuliza kaburini, hautokuwa na msaada wa kiumbe mwingine yoyote, labda upate msaada wake Allah subhanahu wa ta'ala, akupe kauli thabiti, akuthibitishe usiokopi, ili uyajibu yale maswali. Ndio maana jenga sana uhusiano na Allah, usipotezi muda kujenga uhusiano na binadamu. Wasikukokoti kunako makosa, ili hali akili yako inatii na inakiri kwamba haya ni makosa. Mbele ya Allah ni mazito. Nafasi ya tatu, wakati utasimama mbele ya Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala, hautokuwa na yeyote karibu yako. Amesema Mtume Muhammad, ma minkum min ahadin illa wasayukallimuhu rabbuhu walaysa bainahu wa bainahu turjuman. Kila Muislamu, kila atakayekufa ni Muislamu, siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala atamsemeza, ataongea na Allah, na kati ya yeye na Mola wake hapatokuwa mkalimani. Siku nzito sana. Atafaulu yule atakuja mbele ya Mwenyezi Mungu na moyo uliokuwa msafi, illa man ata Allaha biqalbin salim. Allah tujalie tu miongoni mwa hao. Ninakuhusieni, okopeni bid'a. Msifanyi mnachokifanya kwa kumridhisha binadamu yoyote. Msifanyi mnachokifanya kwa kuigia hao ambao hatuchangii nao mila. Wana dini zao na sisi tuna dini zetu. Allahumma hafadhna bilislami qaimin. Allah, tunakuomba utuhifadhi na utuhifadhie Uislamu wetu kwa muda wote tutakuwa tuko wima. Wahfadhna bilislami qaidin, na tunakuomba ya Allah utuhifadhi na utuhifadhie Uislamu wetu kwa muda wote tutakapokuwa tumekaa. Wahfadhna bilislami raqidin, tunakuomba ya Rabbi utuhifadhi na utuhifadhie Uislamu wetu kwa muda wote tutakapokuwa tumelala. Wala tushmitu bina al-a'daa wala al-hasidin, wala isitokei hata mara moja Rabbal alamin ukatusalitisha kutuletea maadui kati yetu au watu wenye chuki na husda kati yetu. Ya Rabbi, usitufishi isipokuwa umeturidhia ya Allah. Ndugu zangu Waislamu, dunia tunayoishi kama ninavyopenda kusema kila siku ni nyumba ya mitihani na majaribio, na ndiyo maana ninakuhusieni bila kuisahau nafsi yangu. Kwa nyakati tumefikia, ukiyatizama maisha yalivyo, kwa sababu yamejawa na mitihani na majaribio, kuna nyakati fulani inakubidi wewe kama uko kwenye usawa, kama unajihisi uko kwenye usawa, inakubidi uachane na baadhi ya watu, uwahewe, Wakuhewe, uachane nayo, ili hali tu ubaki kwenye njia sahihi na ukiwa na amani. Anasema Mtume wetu Muhammad, awthaqu ura al-iman alhubbu fillah walbughdhu fillah. Kilele cha imani ya mja kuwa iko juu, imejaa, ni pale atampenda anayempenda kwa ajili ya Allah na atamchukia anayemchukia kwa ajili ya Allah. Na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika hadithi maarufu, sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu, watu wa aina saba watakaokuwa chini ya kivuli cha Allah. Mungu atujalie tuwe miongoni mwa hao, Allahumma amin. Siku hiyo ya Kiyama, siku ambayo patakuwa hakuna kivuli kingine isipokuwa kimvuli atakachokiumba Allah siku hiyo haswa kwa kuwafunika watu hao wa aina saba. Mtume akataja warajulani tahaba fillah, na vijana wawili, Waislamu wawili, wanawake wawili wa Kiislamu watakaokuwa duniani walipendana kwa ajili ya Allah. Ijtama alaihi, mapenzi yao yaliyokusanya ni kwa ajili ya Allah, sio kwa sababu nyingine ya kidunia, sio maslahi ya kidunia, hasha lillah. Ijtama alaihi, wakapendana kwa ajili ya Allah. Watafarraqa alaihi, na wakafikia kuachana na kufarikiana kwa ajili ya Allah. Na huku kuachana, alfasiri Ibn Abbas akasema almurad bihi almaut, yani watu wamependana, kinachokuja kuwafarakanisha ni kifo kinapomchukua mmoja wao. Mtu anabakia analia, nilikuwa na rafiki yangu fulani ambaye nilimpenda kwa ajili ya Allah na yeye akanipenda kwa ajili ya Allah. Hawa watakaokuwa hivyo watapata amani siku ya mwisho na watakuwa chini ya kivuli chake Allah. Ndugu zangu Waislamu, kawaida ya bustani kama bustani yoyote, hata hizi za duniani, garden mnaita nyinyi au jardin, ili bustani iwe vizuri, kwa wale waganga shamba huwa wana tabia ya kuondoa yale majani yanayoonekana ni mabaya. Kila linalokuwa limekauka au limeota limepinda, wanafanya nini? Wanalitoa ili yale maua yawe kwenye mstari. Na wakati mwingine utaona inapokuwa yanakuwa wako na ile mikasi mikubwa, wanakuja wanafanya nini? Wanajaribu kuyalinganisha, kuiweka sawa. Kuna hikma kwa yule mwenye kuelewa, kwa nini watoe yale maua mabovu, kwa nini wayalinganisha. Hata kwenye maisha kuna nyakati inahitaji hivyo. Unaweza kuwa na wenzako ndani ya kundi, lakini ikawa muono wenu sio mmoja. Wewe unaona kwamba twende huko ndiyo dini inatuita, lakini wao wakakuonyesha kwamba na dunia pia tuchukue tena kwenye jina la dini. Waondoe kama gisi yule anaondoaga yale majani. Hukuweza, wapishe. Na ndio tafsiri ya kupendana kwa ajili ya Allah. Msiwi na zile lugha igito kitabgiwabo kwamba kibaya na chako. Hapana, kwenye dini sio hivyo. Kwenye dini ni kunasihiana. Man raa minkum munkaran, atakayeona kosa, faliyughayyiruhu biyadi. Mtume alisema faliyughayyiruhu. Ataghyir nini maana yake? Ni kuondoa lile kosa uweke sahihi. Na hii ni haswa kwa wale viongozi ndio wana huyo uwezo. Huwezi kwa mkono, fa in lam yastati fa bilisani, likemeye. Huwezi na hilo, fa in lam yastati fa biqalbihi. Muislamu hapashi kuridhia na kufurahi na kuona kama ni kawaida pindi makosa yanafanyika. Sikitikia moyoni. Lakini Mtume akasema wadhalika adhafu liiman. Ukiwa na tabia kila ukiona kosa wewe unaharakia tu kusikitika moyoni, ni moja miongoni mwa imani dhaifu. Kwa sababu mwenye imani ya sawasawa atasema, atakosoa. Alafu usiongopi binadamu wakikuchukia. Hata mtume wetu Muhammadin sallama hakupendwa na watu wote, na ndio alikuwa mbora wa viumbe. Na ukumbuke desturi na sunna aliyoipanga Allah. Mara nyingi wanaokuwa na tabia ya kuwachimbia vishimo wengine Mara nyingi wao ndio huwa wanadondoka ndani ya vishimo vile kabla ya wengine. Nadhani kwa wale Waislamu wanaofuata yanayojiri duniani, yaliyotokea ndani ya nchi ya Suria yatosha kuwa ni mawaidha. Yaliyotokea ndani ya nchi ya Suria kwa wale wanaofuata yanayojiri duniani yatosha kuwa ni mawaidha. Mtu alikuwa rais, ameshauriwa, amejifanya yeye ndiye, mpaka akajipa kazi, labda unaweza kusema ni Mungu mtu, ya kuua anaotaka na kuacha anaotaka. Lakini leo tunazungumza na yeye amejikuta ni mkimbizi. Tena sio hata mkimbizi kwenye nchi ya Kiislamu, mkimbizi kwenye nchi, katika nchi za hao, yuko Russia, ambao raia wake walikuwa ni wakimbizi tu miaka zaidi ya 10 nje ya nchi. Alafu Allah subhanahu wa ta'ala leo naye anamgeuza kuwa mkimbizi. Mtu alikuwa rais. Wallahi, wa tilka al-ayyamu nudawiluha baina an-nas. Huyo ndio Mungu. Allah subhanahu wa ta'ala anabadili masiku na sehemu na misimamo ya watu ili awapime watu imani. Ndio maana usiogopi na yule anayekuonea kwa sababu ya cheo ambacho anacho. Kuna wakati cheo kinakwisha. Lianna Allaha yu'izzu man yasha wa yudhillu man yasha. Allah akitaka anamuinua cheo amtakaye, na akitaka anamdhalilisha amtakaye. Jenga uhusiano na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, baada ya afya aliyotupa Allah, hakuna kitu tunamiliki ndani ya maisha yetu kama Uislamu. Wallahi thumma wallahi, huyu Uislamu huyu ambao uko unachezewa, watu wamegeuza kama dili, huyu Uislamu ni neema iliyokuwa kubwa. Anaijua, anaijua na hajui asiyojua. Na ndio maana Mtume alituomba tuwe tunaomba dua sana, Allahumma la tajal musibatana fi dinina, Mungu usijalie hata mara moja mitihani yetu na matatizo ikawa ndani ya dini. Watu wataingia mbida, watu wataingia mshirki, watu wataingia mkuiuza dini na kuidhalilisha dini biaradhi min dunia, kwa sababu ya kutafuta tu sehemu na chembe chembe ya dunia. Wakati kusanya unachokusanya vyote utaviacha. Namalizia usia wangu bila kuisahau nafsi yangu. Unapokuwa unataka kufanya yako ya duniani mazuri, bila shaka, ambayo kwenye dini hayajaenda kinyume, jitahidi sana usiwe na tabia ya kukieleza kile unachotaka kukifanya kabla haujakifanya. Mahasidi ni wengi sana. Tekeleza, ujaribu kufunga mdomo wako, kwa sababu kawaida kazi ujieleza zaidi kuliko maneno. Acha watu wakujaji kwa kazi zako unazozifanya. Usiwaambie watu maneno mengi, alafu linda sana ulimi wako, kwa sababu kujikwaa kwenye ulimi kuna madhara makubwa kuliko kujikwaa kwenye mguu. Amesema Mtume Muhammad, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan au liyasmut. Anayemwamini Mungu kuwa yupo halali, anatufuatilia na kila tunalofanya la siri la dhahir analijua, na anaamini siku ya mwisho ipo na siri zote zitawekwa wazi na hakuna atakayekuwa na uwezo wa kuficha za kwake. Basi akiongea faliyakul khairan, aongee mazuri yanayomridhisha Allah, au liyasmut, kama hana mazuri akae kimya. Hasa kwenye zama zetu unaweza ukajikwaa kwenye ulimi ikawa sababu na maisha yako yakapotea. Ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad alisema, la tattabi'una sunan man kana qablakum Hadhwa alqudhati bilqudha hatta law dakhalu hufari dhabbi la dakhaltumuhu, mtaigia mtafata nyayo na mwenendo wa hao hao, nyayo kwa nyayo, unyayo kwa nyayo, hata kama ilifikia waliingiaga ndani ya shimo la kenge, na nyinyi mtaingia. Maswahaba akamuuliza, ya Rasulullah, alyahudu wan nasara, hao unaosema tutafuata nyayo zao ni Wakristo na Mayahudi? Mtume akasema faman, wengine wanani? Ndo hao. Leo Waislamu wana tabia kuwaigia hao, wakati mwingine mpaka ndani ya dini, na watu wanaona kawaida. Mungu atulindie dini yetu, wallahi tuilinde dini yetu, tuulinde Uislamu. Usia wa pili tulisoma wiki imekwisha, kabla ya kusoma kitabu Furudhi Lwudu, fardhi za uzu tukasema ni sita. Tulipokuwa tunaonesha ni kuosha uso, na katika uso tukasema ni almadmada wal istinshaq, kusugutua maji mkinywa kwa kuyapiga kulia na kusoto na kuingiza maji mapua na kuyatoa. Sehemu ya pili tukasema ni kuosha mikono na vifungo vyake. Sehemu ya tatu tukasema ni kupakusa kichwa na masikio yote mawili kwa pamoja, na sehemu ya nne tukasema ni kuosha vikanyagio au miguu na macho ya miguu yakiwemo, na sehemu ya tano tukasema ni huu mpangilio uende hivyo, na sehemu ya sita almuwalat tukasema ni kuosha kipengele kinachofata baada ya kuwa cha mbele yake hakijakauka. Leo tunatakiwa tusomeshane na waqidul wudu, vinavyoharibu udhu. Lakini kabla hatujasomeshana hapa